Kusikia somo leo, somo ambalo Mungu anakwenda kusema na sisi leo, litakuwa na kichwa kinachosema elewa namna ya kuomba, elewa namna ya kuomba. Ni moja ya kipengele muhimu sana kwa sababu kuomba cha kwanza ni agizo, cha kwanza ni agizo. Kwamba ile kwamba umemwamini Mungu akakuokoa katika kuukulia wokovu, katika maisha yako ya wokovu, kwa sababu hatuwezi wenyewe, tunamhitaji Mungu, tunahitaji usaidizi katika safari yetu ya maisha. Kwa hiyo inatupasa tuombe, kwa sababu maombi ndio njia pekee inayoonyesha kwamba unamtegemea Mungu. Kuna njia nyingi, unaweza ukaweka walinzi, unaweza ukaweka nini, unaweza ukapambana, lakini maombi ndiyo ishara pekee kwamba huyu mtu anamtegemea Mungu. Kwa sababu mtu ambaye anajimudu, kwani anaombaga katika maisha ya kawaida yako? Hivi kwa mfano kuna mtu ana uwezo wa kifedha, hivi anaweza kwenda kuomba hela? Sio rahisi. Kwa hiyo ile kwamba mtu anaomba, maanake ndio ishara pekee. Na Mungu aliposema ombeni, alikuwa anajua kabisa kwamba kwa uwezo wetu hatuwezi katika imani yetu. Yaani kutembea katika maisha ya imani kwa nguvu zetu, kwa uwezo wetu hatuwezi. Kwa hiyo ile kwamba tumeokolewa tunahitaji, yaani kuomba ni jambo, ni requirement, ni kitu ambacho ni cha lazima ili tuweze kusogea hatua na hatua, lakini ile imani yetu tuweze kuidhihirisha katika matendo, kwamba tunasoma neno la Mungu sawa, tunasikia mafundisho sawa, lakini kinachotusaidia kutembea sawa sawa na neno lake ni maisha ya maombi. Kwa sababu maombi kitu ambacho kinafanya kinaachilia kinaitwa nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Yesu mwenyewe tunaona pale wakati yuko Getsemane, wakati anakaribia ile saa yake ya kwenda msalabani, kitu ambacho alikifanya wakati anasikia mwili wake unapambana na ile kusudi la Mungu, alienda kuomba, alienda kuomba. Na inasema malaika alishuka kumtia nguvu. Na hata pale wakati anaenda aliwaambia wanafunzi, kesheni, amesema ombeni msije mkaingia nini majaribuni. Maana yake ni kwamba unaweza ukasikia neno sawa, unaweza ukawa unasikia mafundisho sawa, unasoma, lakini ili uweze kutembea sawa sawa na neno hilo, mtu anatakiwa awe na maisha ya maombi, kwa sababu kwa kadri ambavyo una connect na mbingu, ndivyo ambavyo zile nguvu za mbingu, zile nguvu katika ulimwengu wa roho zinaachiliwa kwako, zinaachiliwa kwako, kwamba ile kucommunicate na Mungu, ile communication, yale mawasiliano yako na yeye, yani kuna nguvu zinaachiliwa kwako ya kuweza kutembea katika lile kusudi. Kwa hiyo nataka nisisitize hapo kwamba maombi ni kitu cha muhimu kweli kweli. Na ndio maana leo hili somo limekuja, elewa namna ya kuomba. Tunajifunzaga masomo ya umuhimu wa kuomba. Kama hapa nilichozungumzia ni umuhimu wa kuomba, sikia umuhimu wa maombi. Lakini namna ya kuomba pia ni kitu pia cha muhimu, kwa sababu kuna wakati mwingine tunaweza kusema tunaomba, lakini hiyo namna tunayoomba, tunaomba katika namna pengine ya ulimwengu huu, au tunaomba katika kwa kuvuviwa na mambo ya ulimwengu huu. Na sasa hivi ipo sana, tutakuja kuona. Kwa hiyo tuna umuhimu wa somo hili ni nini? Umuhimu wa somo hili ni nini? Cha kwanza, katika zama tulizopo, nataka kwa nini Mungu analeta somo hili? Unajua wakati mimi huwa najiuliza kwamba Mungu anapoleta somo, anapoleta somo fulani, huwa najiuliza kwa nini, umuhimu wa somo hili ni nini? Mara nyingi nikianza kujiuliza, kuna changamoto ambazo naziona katika kanisa, changamoto ambazo naziona katika kanisa. Katika zama hizi tulizopo, waamini wengi wamefanywa kuwa ni wategemezi katika kuomba. Yaani wamefanya kuwa ni watu ambao wanategemea kuombewa. Yaani kuna namna fulani kanisa sasa hivi linavyoenda, linaenda katika namna ambavyo watu wanatengenezwa kuwa wategemezi. Badala ya kuomba wao wanategemea labda watu wawaombee. Kwa nini? Kwa sababu watu hawafundishwi namna ya kuomba. Hawafundishwi namna ya kuomba. Inawezekana kuna namna fulani aidha wanakaririshwa sala, kuna sala zinakaririshwa, unakariri sala ile, au kuna namna fulani ambavyo Unasikia huku kituo cha maombezi, kituo cha maombezi. Hivi ni vitu ambavyo tokea kanisa la kwanza haikuwepo. Maombi ni kitu ambacho ni kuna huduma za maombezi. Yaani kuna vitu vinawafanya watu wawe tegemezi pasipo kujua. Inawezekana kwa namna ya kawaida inaonekana ni jambo zuri kwamba sisi huduma yetu ni ya maombi na maombezi, tunaweka katika namna hiyo. Lakini ukiangalia neno la Mungu linavyoeleza swala la kuomba ni wajibu, ni wajibu. Na hata Yesu mwenyewe alisema ombeni, ombeni, ombeni. Yaani swala la kuombewa lipo, lakini msisitizo katika Kristo ni kila mtu aweze kuomba. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 16:23, hapa anasema tena siku ile, Yesu hapa alikuwa anazungumza, anasema tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa mkimwomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu iwe timilifu. Lakini leo hii tumekuwa hatumwombi Baba, hatumwombi Baba. Kuna mambo mengi Wengine wanaamini kwamba kupitia vitu fulani vya upako, vikorokoro fulani vya upako ndivyo ambavyo vina maombi yao yatafanikiwa. Kuna wengine wamekairishwa maombi fulani, lakini kuna wengine pia kwamba anaomba anajua kwanza nikienda kuombewa na mtumishi fulani ndio Mungu atasikia. Kuna namna tumeshatengeneza hivyo, kama mtumishi fulani bana maombi yake yana nguvu kweli kweli. Kwa hiyo akienda kukuombea yule lazima upokee. Na unakuta huyu mtu ni muamini ameokolewa. Sasa huo utegemezi katika kanisa kwamba mimi nikitaka kwenda mbele za Mungu niende kwa mtumishi fulani ambaye tunasema kwamba ana nguvu, au nikitaka ni Mungu anisikie, pengine kuna sala fulani ambayo nimeandikiwa na mtu fulani, au pengine ili ni Mungu anisikie au anijibu katika hili nahitaji nikanunue labda pengine maji yaliyoombewa na mtu fulani. Ni namna ambayo kanisa sasa hivi inapitia na inawatengeneza watu kuwa na utegemezi. Kwa hiyo ni muhimu somo hili kujifunza namna ya kuomba. Ni muhimu sana, itatusaidia namna, kwa sababu watu wengi hawajui namna. Kama ninaweza kwenda kwa mtu akaniombea, kuna haja gani ya mimi kujifunza kuomba? Unajua watu wengi wanaenda shule kwa sababu hawaona namna. Yaani mtu anaenda shule kujifunza kitu fulani kwa sababu hana option. Ila angekuwa na option asingeenda shule. Watu wengi wako hivyo katika ni nature ya mwanadamu kwamba anajifunza vile vitu ambavyo hana option. Kama kuna mtu mwingine anaweza, kama angekuwa labda na mtu ambaye anampikia, anamfulia, mtu mwingine wala hata asingejifunza kupika wala nini. Kwa nini? Kwa sababu ana ule usaidizi upo. Sasa mtu ambaye analelewa katika mazingira kwamba ana usaidizi wa kila namna alafu anashindwa kufanya, mtu wa namna hiyo ni hatari wakati wa changamoto. Katika watoto wetu tunavyowalea, ukiona mtoto anakuwa mpaka katika age fulani hajui kupika, hajui kufua, tunamshangaa, si ndio? Lakini Wakristo leo hii ambao unakuta ameokoka miaka 20, miaka 10, miaka mingapi, ukimwambia hebu mshukuru Mungu hapa kwa ajili ya kusanyiko, utaona ni jasho mpaka kwenye macho. Kwenye macho kama kuna jasho. Nini? Ile kuomba kwake yeye sio kitu cha ashazoea tu mambo ya kuombewa, mambo ya kuombewa. Yaani utaratibu wa maombi unapokuwa ni kitu cha kawaida katika maisha, maana yake ni kwamba hata popote utakapoinuliwa, yani inakuwa tu ni kawaida, kwa sababu ndo maisha ya maombi ni kitu cha lifestyle yako. Kwa hiyo nataka nizungumze neno hili kwamba tuone kwamba ni muhimu sana kutegemea watu kutuombea, na Yesu Kristo alishasema kwamba tumuombe Baba, tumuombe Baba yake. Hakusema tumuombe mtumishi fulani atuombee au tuombe kwa njia labda ya kitu fulani. Hakusema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kingine pia, hii kitu pia cha maombi, maombezi, watu wengi wametapeliwa. Niseme ukweli, watu wengi wametapeliwa maombi na maombi, kwa sababu watu ni wavivu kujifunza kuomba. Wanataka kwenda ku mambo mteremko tu kwamba niende mtu aniwekee mkono dini, na wengi wamepigwa, wametapeliwa. Hivi vituo vya maombi na maombezi, huduma za maombi na maombezi. Kwanza kibibilia, niseme hivi, kibibilia kwanza ukiangalia katika maandiko, huduma ya maombi na maombezi tunaziona sasa hizi. Huduma za maombi na maombezi tunaziona sasa hivi. Kwa sababu kuomba au masuala ya au swala la kuomba ni agizo.
Yaani Mungu Yesu Kristo alituagiza, hata Paulo mwenyewe alituagiza tudumu katika kuomba. Sasa tunapokuwa na kitu ambacho ni agizo kwa kila mtu, alafu tunakifanyia kwamba hiki ni huduma ya kuombea watu na kuomba. Yaani kuomba ni jambo zuri, ni kitu kizuri. Kuombea watu ni kitu kizuri, lakini kinapofanywa kwamba kiwalemaze watu ni hatari. Kwamba kiwe ni sehemu ambapo mtu anakuja, anaingia, anaombewa, hana haja ya kuomba, haina maana. Kama mtu anaweza akachukua chupa ya maji akaiweka sijui akainyuza nyuza chini, asiombe nyumbani, akajua kwamba yuko salama. Watu wanapenda shortcut ya maisha. Wanapenda shortcut ya maisha. Ndio kanisa lilipofikia. Lakini ni hatari, ni hatari. Watu lazima tujifunze namna ya kuomba. Na katika hili tunaona kwamba kwenye kitabu cha Wakolosai 4:2 hapa inasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha sana katika kuomba huku kwa shukrani. Paulo alikuwa anasema, lakini pia Wathesalonike wa kwanza 5:17 anasema ombeni bila kukoma. Ni vitu vya ambavyo Paulo aliagiza, lakini Yesu mwenyewe aliagiza tumuombe Baba, Paulo aliagiza. Kwa hiyo swala la kuomba ni kitu ambacho kinasisitizwa kwa mtu binafsi. Yaani kuombewa wakati wa dharura sawa, mtu hawezi sawa, lakini ndo kutegemea kwamba mimi, kuna wengine wanategemea mimi mtumishi wangu baba yangu wa kiroho ni fulani, kwa hiyo usinitishe. Unakaa unasikiliza unasema hivi kweli huyu mtu siazawe makofi tu. Haelewi, yani haelewi, anajivunia kitu, anajivunia wa baba wa ulimwengu huu. Anajivunia wa baba wa ulimwengu huu. Kwamba anafikiri kwamba akimtaja yule baba yake, tunasema wengine wanasema wa kiroho lakini ni baba wa katika imani, akimtaja pengine mtu atatisika. Lakini kitu ambacho tunatakiwa tuelewe kwamba kila mmoja anatakiwa ajivunie baba aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Yesu mwenyewe katika wakati ambapo anawatoa wale wafanyabiashara katika hekalu, aliwaambia hivi, aliwaambia katika kitabu cha Luka 19:46, akawaambia imeandikwa nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sala, lakini ninyi mmefanya kuwa ni pango la wanyang'anyi. Nyumba ya sala. Sasa katika zama zile nyumba yake ilikuwa ni hekalu, hekalu la mikono ya wanadamu. Lakini katika zama hizi nyumba yake ni nini? Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo miili tulionayo hii yatupasa pia tuitumie kwa ajili ya sala, kwa ajili ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninataka nioneshe ni changamoto gani iliyopo katika kanisa na kwa nini lazima tujifunze namna ya kuomba. Lakini pia kingine pia, haijalishi imani alionayo mtu, haijalishi imani, kiwango cha imani alionayo mtu, kama anaomba vibaya, hawezi pewa kile anachoomba. Umeokoka, Mungu amekuokoa sawa, lakini kama ukiomba vibaya hauwezi kupokea. Na kuna kuomba vibaya kwa sababu kwenye maandiko ipo hii kitu tutasikia. Na nikisema kuomba vibaya, hata leo hii tunasikia nyimbo halo mbinguni, halo mbinguni. Yaani vitu vya ajabu kweli kweli. Halo mbinguni, kwamba mbinguni kuna mtandao. Yaani tunachukua katika namna hii ya ulimwengu huu ya kupigiana simu, ndio tuna na watu wanaimba pokea, nataka gari, nataka. Sasa unajiuliza hawa watu ndio namna kweli ya kuomba? Kwamba unapiga simu mbinguni, ndio namna ambavyo tumeelekezwa. Na watu wanaimba, wanacheza mpaka jasho la watoka, halo mbinguni, halo mbinguni, nataka gari. Tena unawaambia nataka. Hivi kweli serious kabisa? Hata kwamba kwa mzazi wako kweli ambaye kweli unaambia nataka. Kwa hiyo ni namna ambavyo ulimwengu umefikia, na changamoto hizi zipo hata katika nyimbo ambazo tunaziimba wakati mwingine tunazifurahia, tunaona kwamba Mungu ana tafikiri labda huko mbinguni kuna kiwanda cha Toyota au cha Ni changamoto, ni changamoto. Na watu nyimbo zinaimbwa kwenye ila sema kama ni mchungaji. Wakati mwingine wachungaji bana wanaelewa. Ukiona vijana wanaimba, na ndio kitu ambacho mchungaji kitu ambacho kama huwezi kuvumilia, kama huna ile namna ya uvumilivu, bado haujakomaa kuweza kuchunga. Kwa Kwa sababu kuna mtu anaweza akaenda katika namna ya ujinga, unamchukulia tu ujinga. Kwa sababu ndivyo Mungu alivyo, anasema katika zama za ujinga huwa anakaa kimya. Kwa hiyo mchungaji anaweza kaona watu pengine katika halo mbinguni, halo mbinguni, anakaa tu kimya. Ndio vijana wame. Lakini ni muhimu sana unapoona vijana wako kama hivyo wanafanya hivyo, ni vizuri kuwafundisha namna ya kuomba. Ni vizuri kuwafundisha namna ya kuomba. Na kingine pia katika hili ukisoma katika kitabu cha Yakobo 4:3 anasema hivi, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mwaomba vibaya hampati ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kumbe kuna kuomba vibaya. Kuomba vibaya kupo. Lakini pia sababu nyingine, ukiangalia hata Yesu aliwafundisha wanafunzi kuomba. Umuhimu wa somo hili, kwa sababu hata Yesu pia aliwafundisha wanafunzi kuomba. Wanafunzi walimfuataga siku moja akamwambia, tunaomba utufundishe kusali kama vile ambavyo Yohana pia alikuwa anawafundisha. Yohana alikuwa ni mtangulizi kabla ya, alikuwa ni muandaa njia kabla ya Yesu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kumbe kulikuwa na utaratibu wa kufundisha watu namna ya kuomba. Kama mwalimu inakupasa pia kuwafundisha namna ya kuomba. Kuna umuhimu wa kuomba, lakini kuna namna ya kuomba. Na tuanze sasa kwenye somo lenyewe. Tuanze kwenye somo lenyewe. Na katika hili la Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi kuomba ni Luka 11:1. Anasema ikawa alipokuwa mahali fulani akaomba, alipokwisha mmoja kati ya wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyokuwa anawafundisha wanafunzi wake. Kwa hiyo ndivyo ambavyo walikuwa wana. Na sasa kwenye utangulizi huu tunataka tuangalie kitu kimoja hapa. Tuangalie vitu kadhaa kadhaa ambavyo vitatujengea msingi kwenye hili somo. Kwa sababu hapa ninaposema namna ya kuomba, namna ya kuomba, namna ni namna, tutakuja kuona hilo neno namna. Yaani unajua kuna kufundisha, kuna namna ya kuomba. Unapoenda mbele za Mungu kuna namna ya kuomba. Na hapo tutakuja kuona huko mbele kuna namna ya kuomba katika ulimwengu huu, kuna namna ya kuomba mbele za Mungu. Mbele za Mungu ni katika ulimwengu wa roho. Ina maana katika ulimwengu wa roho kuna namna yake. Katika ulimwengu wa mwili huu pia kuna namna yake. Sasa tusichukue katika namna tunavyoomba ulimwengu wa mwili wakati mwingine tukapeleka hivyo hivyo katika namna ya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na kiwango cha ukomavu wa muamini, kiwango cha ukomavu wa muamini katika kuukulia wokovu tuliopokea kinaweza kuakisi namna anavyoomba. Yaani wakati mwingine ukitaka kujua huyu mtu kiwango chake cha ukomavu katika kuukulia wokovu kimekomaa kiasi gani, unaweza ukaangalia hata namna pia anavyoomba. Unaweza ukajua kwamba huyu mtu kwa namna anavyoomba amekomaa katika, kwa sababu katika wokovu tunakuwa kwamba unapookoka unakuwa umezaliwa upya, unakuwa ni mtoto mchanga katika imani. Sasa kuna Paulo alisema kwamba kuna mafundisho ya kuukulia wokovu. Alikuwa anamaanisha kwamba nini? Kwamba maisha ya wokovu ni safari. Ni safari. Na ndio maana kuna wengine katika wokovu, katika safari hii hawakui. Mtu amekaa miaka 20 katika kusanyiko, lakini leo hii ukimwambia basi simama, hebu omba kwa ajili ya jambo fulani, anatetemeka, anaogopa, hawezi. Au unakuta kuna siku moja bwana, nakumbuka tulikuwa wakati niko kwaya miaka hiyo ya nyuma bwana, tulikuwa tunasafiri kwenda kuhudumu sehemu fulani kwenye kwaya. Mpendwa mmoja bwana akaambiwa, bwana hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya safari hii. Tuko kwenye gari hapo, gari imeshawashwa. Mshukuru Mungu kwa ajili ya safari hii tunaenda hivi, lakini pia muombe Mungu kwa ajili ya kile ambacho tutakwenda kukifanya kule. Bana we. Hiyo sala hiyo. Akaanza kuombea nchi. Akaanza kuombea sijui maadui wa nini. Heri alizunguka, akazunguka. Kazunguka, yani kila kilicho, yani mpaka sasa aliposema amen watu wakacheka. Baada ya kusema amen watu walicheka. Alafu alitumia muda mrefu sana. Alitumia muda mrefu. Mtu anaweza kubeba na hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya chakula pengine. Kashangaa mtu mpaka mkulima, mapepo yaliyoshika hiki chakula.
sijui nini, ambaye kama kulikuwa kuna mshirikina sokoni, roho za sokoni za mapepo. Yaani kunaona mtu anaanjaanja anaenda, unajua tu huyu kiwango chake cha ukomavu kiko vipi. Kwa hiyo sala hizi bana, au maombi, wakati mwingine watu wamechukulia ni kitu cha kupambana, cha kuvunja, cha kunini. Na watu wengi wako huko, watu wengi wako katika namna hiyo. Na kwa nini nimesema jambo hili? Nimesema jambo hili kwa sababu kuna watu, hasa wale ambao unakuta anaenda mbele za Mungu, badala ya kumwomba Mungu ananungunika na kulalamika. Hiyo kitu ni uchanga mno. Yaani kama tunaenda mbele za Mungu leo hii alafu tunalalamika na kunungunika, ni kitu ambacho kinaakisi moja kwa moja kwamba bado hatujakomaa katika yeye. Unaenda mbele za Mungu unamlalamikia Mungu badala ya kumwambia kile ambacho unataka ukione, kile ambacho unataka kifanyike, unamsimulia Mungu matatizo yako. Unamsimulia, kwa sababu kumsimulia Mungu matatizo yako ndo kunungunika, kwamba unamsimanga Mungu, wewe uoni? Uoni Mungu mimi hapa na kweli ukiangalia kuna maombi, yani tusikia, kwa nini mimi Mungu? Kwa nini niyapitie haya? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Yaani unamwambia Mungu, unamhoji Mungu, kwa nini wewe? Sasa ulikuwa unataka nani? Akikuuliza unataka nani, utamwambiaje? Kwa mfano labda ndo akujibu, yani kwa mfano, japokuwa akuombe kwamba hivi unataka kwa nini unataka nani? Unaweza kujibu hilo swali? Kwa nini mimi Mungu? Kwa nini mimi niyapitie haya? Tena na hata nyimbo zimeimba. Kwa hiyo ni muhimu tuelewe kwamba kuna namna ambavyo pia tunaweza tukaenda kuomba katika namna ambayo ni ya kulalamika, ni namna ya kulalamika. Na kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10 kuanzia mstari wa 10 anasema, wala msinungunike kama wengine wanavyonungunika, kama wengine walivyonungunika wakaharibiwa na mharibu. Basi mambo haya yaliyowapata kwa jinsi ya mfano yaliandikwa ili kutuonya na sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani. Na hapa alikuwa anazungumzia wale ambao walikuwa wananungunika wakaharibiwa, wana wa Israeli. Wana wa Israeli bana, katika safari yao ya kwenda katika nchi ya ahadi, katikati ya safari kila ambacho walikuwa wanakitaka badala wakiombe walikuwa wanalalamika. Walikuwa wanalalamika. Walipoenda katika bahari ya Shamu, wasema wakaenda wakamnungunikia Mungu. Badala wamwambie, wakamnungunikia Musa. Badala waombe namna ya Mungu awatoe pale, wananungunika kwamba umetuleta hapa ili tuje kuuawa hapa na hivyo hivyo. Walivyoenda pia katika hatua nyingine, chakula, wakaanza kulalamika. Unaona? Kwa hiyo katika hili kitabu cha Wakorinto, Paulo alikuwa anajaribu kuwaelezea kwamba manunguniko yao yaliwafanya nini? Wakaharibiwa. Wakaharibiwa. Mungu hapendi manunguniko. Mungu hapendi. Na ukiangalia manunguniko ambayo nayasema haya manunguniko ni matatizo. Badala umwambie kile ambacho Mungu anakitaka, walikuwa wanaenda wanamsimulia Mungu shida zao, kwamba Mungu umetuleta hapa ili kutuua. Mungu, hey, Mungu. Kwa hiyo ni muhimu manunguniko. Na Israeli, kati ya kitu ambacho kilikuwa ni kwazo kubwa kwa Mungu ni kusikia watoto wake wananungunika, kwamba ameshawaokoa lakini bado mazungumzo yao ni ya kunungunika, kunungunika. Na waamini wengi wakienda mbele za Mungu, wengine wana badala ya kuelezea kile ambacho wanakitaka, kuelezea shida au kuelezea kile ambacho wanataka wakione, kwa sababu kwa vinywa vyetu tunapotamka neno la Mungu linaumbika. Mungu anaangalia neno apate kulitimiliza. Sasa akiangalia anaona umezungumza changamoto yako, akiitimiliza changamoto yako si linaongezeka eh? Yaani wewe unataka afya alafu unazungumza mambo ya magonjwa. Unataka afya alafu unazungumza mambo ya magonjwa. Unataka kufanikiwa katika eneo fulani alafu wewe kutwa kuzungumza yani hali ni ngumu kweli kweli, hali ni ngumu. Sasa akiangalia hali ni ngumu huyo, nikitimiza neno hali ni ngumu huyo, sitamzika huyo. Kwa hiyo tuangalie vinywa vyetu vinavyozungumza, lakini pia hata mbele za Mungu tunapoenda tuelewe kwamba vinywa vyetu tunachokitamka ndicho ambacho Mungu anakitimiliza. Analiangalia neno lake apate kulitimiliza. Na ndio namna ya maombi.
Maombi. Nimesema hilo, lakini pia kwa wana wa Israeli kuna mambo mengi. Wakati kwenye kitabu cha Hesabu 21:5 kuna ile pale ambapo walikiona walifika pointi hata kile chakula cha mana walikinai, wakasema chakula dhaifu. Anasema watu wakamnungunikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka katika nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Chakula hiki dhaifu. Walikuwa wakamnungunikia Mungu na Musa. Mbona wao jamaa? Kwa sababu unamnungunikiaje Mungu? Lazima katika namna pia kuzungumza naye. Yaani unamnungunikia Mungu. Kuna Mungu aliachilia, ukisoma hii habari inayoendelea, tutapoteza muda tukiendelea kuisoma. Mungu akaachilia nyoka wa moto kwa sababu ya malalamiko yao. Akaachilia nyoka wa moto. Na lakini baadaye tunakuja kuona Mungu alikuja kuwapa ndege aina ya kware. Walikuja kupata ndege aina ya kware. Wakala zile nyama mpaka wakasikinai pia. Umeona? Lakini ilikuwa tu ni simple kwamba wangeenda mbele za Mungu, Mungu au Musa, hebu tufanyie namna angalau tu. Ingekuwa tu rahisi. Unajua una complicate maisha, yani kwamba unatengeneza tatizo kwamba sasa hiki cha mnaanza kunungunika pale labda kazini, yani bana huu utaratibu bana huu. Kwa nini usiende kuongea na kiongozi, bana kiongozi? Bana kwa nini unaenda na suggestion? Unajua hata kwenye kwa mfano kwenye siasa zetu hizi za siasa zetu za mataifa haya ya mambo ya demokrasia, kumejaa na manunguniko na malalamiko. Kumejaa na manunguniko na badala ya kusuggest kile ambacho unakitaka pengine katika mamlaka fulani, unalalamika. Hata kwenye makazi. Unafikiri kwa mfano leo hii labda kiongozi wako labda kazini akasikia unanungunika, unalalamika, badala ya kutoa mawazo ya kwamba unataka nini, unaenda unamwambia yule ambaye mwenye mamlaka ya kufanya maamuzi, bana kuna hiki na hiki na hiki, nilikuwa nawaza kwamba tukiimplement hiki itakuwa hivi na hivi, pengine kutakuwa tukiweka hii jambo hili itakuwa. Lakini mkishaanza kulalamika, yani sasa hizi utaratibu hapa bana, yani sasa hivi, akisikia ndo anaweza kakaza zaidi. Kwa nini? Kwa sababu badala ya mnalalamika. Hakuna mtu ambaye anapenda kulalamikiwa jamani, hakuna. Hata kama ni wewe ukasikia watu wanakulalamikia, yani inakuwa haikufurahishi. Sasa Mungu je? Mungu je? Na ni vizuri sana tunapoenda mbele za Mungu tusiende kwa kumwambia matatizo yetu. Tuseme kile ambacho tunataka kifanyike. Sasa tuangalie namna za kuomba. Tumesema kuna kuomba katika namna ya ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Katika ulimwengu wa roho kuna namna yake na katika ulimwengu wa mwili kuna namna yake. Tuangalie katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa mwili huko sitazungumzia sana, mara tunajua kila mtu kwa namna yake kulingana na vile ambavyo kama mshikaji wako mko naye vizuri sana, unajua sasa huyu ni muingie vipi, unaingia naye kulingana na vile alivyo. Kama unaenda kuomba kazi kwenye taasisi fulani, lazima ujue requirements zake na ile barua unaandika, sio unaelezea matatizo yako. Kama kwenye barua zetu za kuomba kazi na fursa fulani, hatuandiki matatizo yetu kwamba mimi sina kazi, napitia maisha magumu, na kwa hiyo nipe kazi. Unamwambia unampromise, unamwambia qualification zako na uwezo wako, si ndio? Unamwambia kile ambacho unataka, kwa nini unataka kukifanya kile. Lakini kwa Mungu tunaenda kumuelezea matatizo yetu, ila kwenye barua za kazi huko na kwenda kwenye fursa za watu hatuendi kwa ni muhimu kwamba katika namna ya ulimwengu huu ni tofauti na katika namna ya sasa. Kwa sababu tuko katika kanisa leo, tutaangalia katika namna ya ulimwengu wa roho. Na kuomba katika ulimwengu wa roho kwa tafsiri hii, nimeweka katika tafsiri hii, ni kutoa kibali, kutoa kibali kwa kutamka neno linalotokana na imani, neno linaloachilia njia ya ulimwengu wa roho kuingilia kati na kutekeleza kwenye ulimwengu wa mwili. Kuomba katika ulimwengu wa roho ni kutoa kibali kwa kutamka neno linalotokana na imani, neno linaloachilia njia ya ulimwengu wa roho kuingilia kati na kutekeleza katika ulimwengu wa mwili. Yaani katika ulimwengu wa roho, ili utende kazi katika ulimwengu wa mwili, Inahitaji nini? Inahitaji kibali, inahitaji permission. Mbingu ni za Bwana, ila dunia amewapa wanadamu. Yaani mwanadamu ndio anaamua hapa nani aoperate. Na ndio maana shetani alipotaka kuoperate katika ulimwengu huu, ilibidi amwini mwanadamu. Ilibidi aweze kumuingia mwanadamu, au mwanadamu akubali kufuata, kutii neno lake. Kwa sababu kilichofanyika pale ni kwamba mwanadamu kwa mara ya kwanza alimtii Ibilisi. Akaacha maagizo ya Mungu akamtii Ibilisi. Kwa hiyo ndivyo ambavyo rules of engagement, zile kanuni za muingiliano zilivyo, kwamba ulimwengu wa roho ili utende kazi katika ulimwengu huu unahitaji mwanadamu ndiye aruhusu. Na ndio maana hata Ibilisi akitaka kutenda kazi katika mtaa wako au eneo fulani, anakuwa na watu wake, anakuwa na maagent. Na the same as Mungu akitaka kuweka nuru mahali, lazima apeleke watu mahali pale. Nje ya hapo haiwezekani. Yaani kupa transform mahali popote inahitaji mtu. Inahitaji mtu. Iwe katika ulimwengu wa aina yoyote. Ulimwengu wa nuru, wa giza, au ulimwengu wa nuru au ulimwengu wa giza. Yaani inahitaji mtu. Sasa tunapoachilia neno linalotokana na imani, ambalo hilo neno linampa kibali au uhalali Mungu kulitekeleza katika ulimwengu huu wa mwili, ndio tunasema huyu mtu ameomba. Kwa hiyo tunapoomba mbele za Mungu ni lazima tuachilie neno linalotokana na imani, linalotokana na imani. Kwa hiyo sharti la kwanza, sharti kuu tunapozungumzia katika namna ya kuomba katika ulimwengu wa roho, sharti kuu ni kwamba lazima lile neno tunaloliachilia liwe limetokana na imani. Kwamba tunamwambia Mungu kile ambacho tunataka kifanyike, lakini kile ambacho tunakizungumza lazima kiwe kimetokana na imani. Na imani ni nini? Imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwamba nilimsikia Mungu akizungumza ahadi zake, nikasikia uweza wa Mungu, nikasikia Mungu alivyo. Kwa hiyo ninapoenda kusema Mungu atekeleze jambo fulani, kwamba Mungu peleka watendakazi wako katika mji huu wakapate kuachilia injili ikapate kuwafikia hata wale ambao hawajafikia. Tunapopeleka ombi hilo, maana yake ni nini? Neno hilo limetokana na imani. Kwa nini? Kwa sababu nimesikia alisema kwamba muombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi wake katika. Kwa hiyo neno hilo ambalo unaliomba lazima liwe limetokana na imani. Limetokana na imani. Kwa hapa nilisikia nikaamini. Na si hivyo tu, si hivyo tu. Hata katika mahitaji yetu, katika mahitaji yetu, kama Mungu aliweza kuwahudumia wana wa Israeli jangwani kwa mana, kwa kila ambacho walikihitaji. Maana hata mimi nikienda mbele zake kwa habari ya mahitaji yangu mimi, nina uhakika nitapokea. Kwa nini? Kwa sababu ana uwezo wa kutenda. Kama aliweza kuwahudumia watu fulani, Mungu ambaye huyu habadiliki, Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Utendaji kazi wake haubadiliki. Kwa hiyo ninapoenda kuomba lazima iwe hivyo, liwe ni neno ambalo limetokana na imani. Limetokana na imani. Kwamba ninaachilia neno ambalo neno Mungu akiliangalia analitekeleza lile neno. Kwa nini? Kwa sababu neno hilo limetokana na imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo, ndio uhalisia au ndio definition ambayo nimeielezea kwamba lazima sharti liwe ni imani, kuomba kwa imani. Unaachilia neno kwa imani, unaachilia neno kwa imani, na imani chanzo chake ni neno ni yeye mwenyewe. Sasa tunaangalia hapa, nataka niangalie mambo ambayo ya kuzingatia unapoenda mbele za Mungu kuomba. Mambo ya kuzingatia. Kuna mambo ambayo unatakiwa uyazingatie kwamba ninapoenda mbele za Mungu naenda kuomba. Kuna mambo kadhaa ambayo tunatakiwa tuyazingatie ambayo ni ya muhimu. Sasa tukiangalia haya mambo ndio tutaelewa kwamba hivi tunapoenda mbele za Mungu niombe kwa namna gani? Kwa namna gani? Cha kwanza, unapoenda mbele za Mungu kuomba, lazima ujue mapenzi ya Mungu ya wakati huo. Mapenzi ya Mungu ya wakati huo. Kwamba katika kila nyakati kuna mapenzi ya Mungu. Kuna mapenzi ya Mungu au makusudi ya Mungu. Kama Mungu Kwa sababu tu umeomba, ila anakupa kwa sababu hata kile ulichokiomba akikiachilia ni wakati ambao tayari, yani wakati sahihi, ni majira sahihi. Ni sawa sawa, ni mfano huu katika namna ya kibinadamu. Hivi kwa mfano mtoto wako mdogo akikuomba, baba naomba kisu, utampa? Naomba kisu nikatie mpira, utampa? Sio rahisi, si ndio eh? Au akaomba mtu mwingine ambaye unajua sasa huyu hajui kuendesha gari, bana hebu naomba raundi hapa, naomba niendeshe, naomba nipige raundi hapa, utampa kweli? Sio rahisi. Maana ukimpa hutaamini kitu kitakachotokea. Kwa hiyo kuna mapenzi, lazima ujue mapenzi ya wakati huo, kwamba wakati huo ambao unachokiomba, je, ni mapenzi ya Mungu kukupa kwa majira hayo kwa wakati huo? Yaani kuna hatua ambazo, na hizo hatua ndio mapenzi yake, kwamba anajua kuna mtu akishafikia level hii anaweza akastahili hichi, akishafikia level hii anaweza akastahili. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua mapenzi ya Mungu ya wakati. Yaani huwezi ukaenda kumwomba Mungu akupe Range Rover wakati wewe mwenyewe hela ya kula yenyewe ni ngumu. Si ndio eh? Unamwomba japokuwa material mimi sifikiri kwamba lazima kwenda kwa mbele za Mungu kumwomba sijui Range, kumwomba sijui nini nini. Sijafikiria sana haya mambo kwamba kile Mungu nikamwomba. Yaani ni vitu ambavyo mimi naelewa tu kwamba Mungu akiimarisha uchumi wangu ni kitu ambacho naweza nikaenda kuchukua. Hivi namuomba Mungu Range, kwani anakiona cha Range? Anakiona cha Range. Mimi kama uchumi wangu unaruhusu, sinaenda kuchukua Range au kama ni kitu gani, naenda kuchukua. Kwa nini? Kwa sababu Mungu uchumi alioniweka, ninatembelea uchumi wa kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kuna vitu vingine kwenda kuomba ni hata ni aibu. Baba Mungu naomba Range, na kushangaa huyu mtoto, mimi nimekuwa na nimekuwa na kiwanda cha Land Rover huko mbinguni. Kwa hiyo ni muhimu sana tuelewe kwamba mapenzi yake ni kitu cha muhimu. Mapenzi yake, kuyajua mapenzi yake. Na katika hili, katika kitabu cha Yohana wa kwanza 5:14 anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba sawasawa na mapenzi yake atusikia. Ya kuwa tukiomba sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, kwamba ninaweza kaenda mbele za Mungu nikaenda nikaomba sio sawasawa na mapenzi yake, uelewe kwamba hawezi kusikia, kwamba huyu anaomba nini? Anaomba kitu ambacho pengine sio wakati wake au sio mapenzi yake. Au nikisema sio mapenzi yake, wakati mwingine inaweza kuwa sio wakati, mapenzi ya wakati, lakini pia inawezekana sio mapenzi ya kusudi lako. Mungu amekusudia pengine wewe uishi Morogoro hapa, alafu unaenda mbele za Mungu kuomba Mungu akupe fursa ya kwenda Marekani. Anakuangalia anasema, wewe unataka kwenda Marekani, uharibu kusudi langu. Hii kazi niliyokuwekea hapa uifanye, ataifanya nani? Kwa hiyo hakusikii. Unataka kwenda sijui Dar es Salaam, bana mimi bana nataka nikajenge huduma Dar es Salaam. Anakuangalia wewe, mimi nimekuleta pengine Morogoro, nimekuleta pengine huku Namtumbo Songea, au nimekuleta huku Rombo huku Tarakea. Wewe unataka kwenda Dar es Salaam, ni mapenzi, sio kama sio mapenzi yake, yani wala hata hakusikilizi. Lakini ukileta mapenzi yake anakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kujua mapenzi ya Mungu. Cha kwanza unapoenda ni muhimu kujua hiki ninachokiomba ni wakati wake. Yaani haiwezekani leo hii mimi unaomba kwa ajili unaomba kwa ajili ya jambo kubwa, na wakati hata kuna hatua fulani ambako ungetakiwa ukaombe ili usogee hatua ile, unaomba kwa ajili ya jambo kubwa kabisa. Yaani badala ya kuomba fursa pengine labda ya ile hatua uliopo, unania makuu kupita kiasi. Hiyo kunia makuu kupita kiasi, nataka ulimwengu mzima unijue, mtaani kwako tu nyumba 10 zenyewe hawakufahamu. Ukienda kwenye nyumba 10 wako hivi, huyu jamaa anaitwa nani? Hawakujui. Ah, huyu jamaa mbona tumfahamu? Unaweza wakakuitia mwizi nyumba ya 10 tu ukienda, unaweza wakamwambia huyu jamaa wewe wapi? Nakaa kwa mtaa ule pale. Sasa ndio unataka kwamba kile ambacho unakifanya ulimwengu mzima. Kwa hiyo lazima tuelewe kuna nini? Kuna mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, na pia kuna hatua. Na kingine pia ambacho nataka nikiseme, jambo lingine ambalo la kuzingatia unapoenda kuomba mbele za Mungu, Ni uelewe kuwa Mungu anafahamu kile unachokihitaji. Uelewe kwamba ninapoenda mbele za Mungu usije ukafikiri kwamba ndo habari mpya. Yaani Mungu akikuona tu tete tete anajua kila kitu. Yaani kwa hiyo usiende mbele za Mungu ukafikiri kwamba ndo habari mpya, kwamba unaenda kumpa habari ya kustaajabisha. Unaenda kumpa jambo jipya, yaani unaenda kunini kumtisha kwamba nikienda na hoja yangu hii, hoja yangu ina nguvu. Sikia, nenda na hoja yenye nguvu. Nendeni na hoja yenye nguvu jamani. Yaani ukienda mbele za Mungu, Mungu anajua kwanza tunachokihitaji, anajua. Ndio maana unapoenda mbele za Mungu unatakiwa unamkumbusha tu ahadi zake, unasemezana naye. Kwenye kitabu cha Isaya 45, 43 kuanzia mstari wa 26 anasema unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe tuhojiane. Hebu fikiria Mungu anavyosema, unikumbushe tuhojiane. Sasa kumkumbusha Mungu sio kwamba kwa sababu anasahau. Unajua kuna namna kwanza hivi Mungu kweli anasahau kweli? Mungu hasahau. Mungu hasahau. Ila unapoenda kumkumbusha, maana unamkumbusha, unasemezana na ahadi zake, unazisema zile ahadi zake. Mungu umetuahidi hivi. Mungu ulisema hivi. Kwa unamkumbusha zile ahadi zake. Zile ahadi zake. Ndio namna ambavyo ukienda mbele za Mungu, wewe usiende ukafikiri kwamba Mungu yuko unachokipitia akijui. Na ndio maana watu wengi ambao wana hii mentality kwamba ndio wanaenda kumpasha habari Mungu, unakuta wanaanza kumsimulia, unajua Mungu nilienda, nilivyoenda pale hawakunikubali, hawakukubali injili yako, hawakubali neno lako. Mungu aonesha kwamba mimi ni mtumishi mkubwa hapa mjini, ukapata kujidhihirisha. Yaani unaanza kumsimulia Mungu matatizo. Kwani nadhani wakati hawakukubali au hawakubali hakuona. Aliona kabisa kwamba hawa hawajamkubali mwanangu. Sasa unaenda tena mbele unamsimulia kitu ambacho Mungu yuko, Mungu yupo na anaona. Tukisoma kwenye kitabu hapa tuelewe kwamba Mungu yupo, na kuna andiko hapa nilitafuta hapa kwamba tuelewe kwamba Mungu yupo. Mungu si Mungu aliye mbali, ni Mungu aliye karibu. Tutakuja kuona sio aliye mbali. Yaani Mungu sije kufikiri kwamba Mungu yuko huko. Mungu yuko karibu. Kwa hiyo kila tunachokifanya watoto wake hatuona. Kwa sababu sisi ni mali yake, sisi ni kondoo wake. Kama sisi ni kondoo wake, maana kama mchungaji anaona kondoo wake jinsi wanavyoenenda, si ndio? Sasa tena wewe mchungaji, wewe kondoo unamsimulia mchungaji wako kwamba bana, unajua hii njia hii malisho yake bana, nimeenda pale na kati yeye mwenyewe ndio anakuona, anajua kila kitu. Kwa hiyo tuelewe kwamba tunapoenda mbele za Mungu, tukijua kwamba Mungu anafahamu kile ambacho tunakihitaji, hatutaenda kwa mambo mengi tukaanza kumsimulia Mungu changamoto zetu. Na hii hapa ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 6:7 anasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama mataifa, watu wa mataifa, maana hao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi, bali msifanana nao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla hamjamuomba. Baba yenu anajua mnayohitaji kabla hamjamuomba. Ndio msingi wa pointi hii kwamba ukienda Baba anajua unachokihitaji hata kabla hujaomba. Kwa hiyo kupayuka payuka ambako akuzungumzia huku, ukisoma kwenye Kiingereza anasema repetition, ni kurudia rudia. Unaenda unarudia rudia, unamsisitiza, yani kama unamsisitizia Mungu kwamba unamsisitizia sisitizia, una kitu ambacho. Kwa hiyo kurudia rudia kwa maana iko kimoja. Unajua hata kwa sasa hivi kuna baadhi ya unaambiwa sali sijui Baba yetu mara 20, sali sijui mara 3, sali sijui sala hii mara ngapi. Unafanya ile marudio rudio kwamba unafikiri kwamba ukirudia rudia sana ndio unasisitiza. Kuna kuomba kwa muendelezo. Unajua kuna kuomba kwa kudumu, kwa kumwendelezo. Ile kuomba mpaka lile jambo liachiliwe. Hasa kuomba huko sio kwa repetition. Unajua kuna kuomba kwa repetition. Yaani kuomba kwa mwendelezo maana yake ni kwamba unaendelea kuizungumzia ile picha ambayo unataka iendelee kujengeka. Yaani unaweza ukaenda nikaomba katika namna, katika msingi, nikaomba katika namna ya boma, nikaomba katika, yani unaenda kwa hatua kwa hatua mpaka ile picha hii ikamilike. Kwamba ninaanza kuombea jambo hili, naanza kuombea huduma, lakini huduma naiombea katika kiwango hiki ambacho Mungu ametupa.
Alafu kwa kadri ambavyo tunaendelea kuombea huduma, Mungu anaendelea kujenga, ninaendelea kuomba kwa ajili ya hatua nyingine zaidi. Ninaombea huduma ile ile, lakini katika hatua sasa. Ile sio repetition, ile ni namna ya mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine hapa, tunaenda kwenye tukimwangalia Yesu, naomba tuangalie Yesu hapa. Yesu kuna sehemu alisali. Hii sala ni ya muhimu sana kuitafakari. Yesu kuna wakati ule wa mwisho kabisa alisali sala. Kuna sala alishafundishaga ya Baba Yetu. Nafikiri hiyo nisielezee sana kwa sababu imeshafundishwa mara nyingi. Lakini ile sala pia kuna vitu ambavyo mule ndani wakati anaomba ile sala mfano, kuna vitu vimeshatimia. Kwa mfano anasema ufalme wako uje. Ufalme wake tayari ushakuja, si ndio? Ufalme wake tayari ushakuja. Yaani sasa hivi ufalme wake umesha keti pamoja nasi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alifundisha pale namna ya kuomba, lakini kwa sasa hivi havi apply. Kwa nini? Kwa sababu tayari ufalme wake umeshakuja ulimwenguni. Ufalme wake unaishi ndani yetu. Roho Mtakatifu alikwenda msalabani akatengeneza namna ya kwamba sisi tunaweza kwenda mbele za Mungu, lakini ile Roho Mtakatifu kuwa ndani yetu, tayari ufalme wake umeketi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo nataka tuangalie sala ya Yesu hapa. Sala ya Yesu alisema kwenye kitabu cha Yohana 17, alianza kwa mstari wa kwanza, anasema maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza ile kazi ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe, na utukufu ule ulionipa niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako nimelishika. Ikaendelea, ni ndefu sana ile sala, lakini nataka kuangalia jinsi gani Yesu anavyoenda mbele za baba yake. Anasemezana naye, anamwambia zile ahadi za kwake, kile ambacho alimtazamia, anamkumbusha, anamwambia, anaomba, anasemezana naye. Umeona? Ndivyo ambavyo ilivyo. Yaani hakukuwa, yani ukiangalia sala ya Yesu hapa kwa baba yake ni ya mazungumzo. Ni ya mazungumzo kwamba zile ahadi, ule utukufu ulionipa, sasa Baba, ni wakati umefika, mtukuze mwanao. Yaani ni mazungumzo. Wapendwa, sasa navunja, napasua na nini? Yaani mtu anaenda tu, kwanza kabisa ni kuvunja. Kama kuna roho zozote hapa ninazia. Yaani tumekuwa namna ile kwamba maombi tumeyachukulia ni kitu cha mapambano ya, tutakuja kuona huku mbele kuna mamlaka tumepewa ya kuamrisha pepo na nguvu za giza kuzitoa. Inapotokea scenario hiyo, tuna mamlaka hayo. Tutakuja kuona hiyo kitu. Lakini ni muhimu tuelewe kwamba maombi ni kusemezana na Mungu, ni kitu ambacho tunasemezana. Nimeona nisome sala hiyo ili tuweze kuona Yesu alivyokuwa anaomba. Na kitu kingine cha tatu, unapoenda mbele za Mungu, cha kwanza utakuwa uelewe kwamba uende kwa ujasiri, ukielewa kwamba Mungu si Mungu aliye mbali. Tumeshalizungumzia. Anasikia kutokea mbali na si mdomoni. Na kuelewa damu ya Yesu iliyotusafisha dhambi ndiyo inatupa kibali mbele zake. La muhimu mno sana. Tuelewe kwamba unapoenda mbele za Mungu uende kwa ujasiri, ukielewa kuwa Mungu si Mungu aliye mbali, anasikia kutokea ndani na si mdomoni. Na kuelewa damu ya Yesu inayotusafisha dhambi ndiyo inayotupa kibali mbele zake. Kwenye kitabu cha Yeremia 23, kwenye ile la karibu hapa, Mungu si Mungu aliye mbali. Yeremia 23:23 anasema, mimi ni Mungu niliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, tap, ninaomba uelewe Mungu ananisikia hapa. Aliposema njoo tusemezane, msifikiri Mungu yuko Mars au kwenye mwezi huko. Na ndio maana watu wengine ukisema Wawe na maombi labda pale nyumbani mpaka nyumba ya tatu pale, wataanza kusikia fulani ana kana kwamba Mungu asikii. Mtu akitoka hapo, nini mpendwa? Nilikuwa na maombi. Nilikuwa na maombi. Maombi imefanyaje sana sauti hiyo? Unajua bana, kwa tuna yaani kama Mungu kwamba alikuwa asikii. Tunatumia nguvu. Tunatumia nguvu. Sasa hiyo nguvu bora hata kama ungekuwa ni mwimbaji ungefanya sema ni vocal training. Lakini kuta mtu yani hey, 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 hey. Yaani inakuwa ni kelele. Sababu mtu ambaye akikusikia kitu ambacho hakielewi ni kelele. Ni kelele. Na unaweza ukazua kwazo kwa wengine kwa sababu pengine ya maombi, unasema ni maombi, lakini kumbe mtu mwingine nyumba ya tatu ya pili anakuona wewe ni kero. Ni kero. Sasa kama unawakwaza wenzako, Mungu anakusikia. Anasema huyu mwanangu bwana ananiaibisha. Yaani ananiaibisha kweli kweli. Unapiga kelele, unapaza sauti. Au wewe ndo labda ndo kusanyiko hapo kwenye kamtaa hapo, umekaa katikati ya nyumba za watu, umefunga kapei chako, hayo maombi yani he. Watu hawasikilizani. Yaani inakuwa hivyo. Kwa hiyo ni muhimu tuelewe kwamba Mungu anasikia hata tukizungumza naye. Kauzungumza naye katika namna ya kawaida. Kwa sababu ukisoma sala ya Yesu anasema Yesu akasema maneno haya, akasema, alikuwa anasemezana na babake, alikuwa anazungumza. Na yaliandikwa kwa sababu kweli alikuwa anazungumza, alikuwa anazungumza. Hakuwa ana shout, alikuwa anazungumza. Kwa hiyo tuelewe Mungu alikaribu. Lakini pia kwenye swala la moyo, Mungu anachunguza mioyo. Kwamba usifikiri kwamba ninachokizungumza hapa, kwa sababu kuna wakati mwingine sio lazima uzungumze kwa maneno. Kuna wakati unaweza kaomba ndani. Mungu anachoangalia unapomuomba, anaangalia moyo wako, anaangalia kule linapotokea, kwamba je, hata lile linapotokea nia yake, msukumo wake ni sahihi, kwamba ninaomba jambo hili lakini msukumo wangu ni ndani tamaa, watanikoma. Kwamba naomba na mimi nifanikiwe katika huduma ili watanikoma, watanikoma wenzangu, watanikoma familia yangu, watanikoma. Wao walikuwa wanapinga mimi kuokoka. Lazima niwaonyeshe na mimi kwamba mimi nina nguvu za Mungu. Ukishakuwa na motivu hiyo, hata kama ukiomba maneno mazuri hapa mdomoni, Mungu anaangalia moyo, anaona haya maneno yanayotokea huko moyoni, kwanza nia yake sio sahihi. Kwa hiyo tuelewe Mungu yuko karibu, Mungu anaangalia moyo. Lakini hili la tatu, hii kipengele cha tatu hiki ni cha muhimu sana. Uelewe kwamba unapoenda mbele za Mungu, yani lazima uelewe kwamba damu yake, damu ya Yesu iliyotusafisha dhambi ndio inatupa kibali mbele zake. Kuna mtu mwingine akienda mbele za Mungu, kabla hajaenda, kwanza kuna kujitakasa. Sikia kwamba usiende mbele za Mungu mpendwa, lazima ujitakase, ujichovye kwa damu. Sasa unajiuliza kwamba ujichovye kwa damu, lazima kwanza nijitakase kwanza, kwa sababu inawezekana kuna dhambi ambazo huzijui. Kwa ukienda pale mbele za Mungu hakusikii. Kwamba sasa unataka kutengeneza mazingira kwamba kwa sababu Mungu ananisikia kwa sababu nimejisafisha. Yaani unataka kutengeneza mazingira ya kujihesabia haki. Lakini tuna ujasiri kwenye kitabu cha Biblia, kwenye kitabu cha anasema hapa, tuna ujasiri wa kuingia patakatifu pake kwa damu ya Yesu. Na tafuta hilo andiko hapa. Lakini nataka niseme ni muhimu kwamba uelewe kwamba unapoenda mbele za Mungu, kwanza kile kitendo cha kuelewa kwamba, kwa mfano ninaenda mbele za Mungu nikasikia kwamba kwa kweli sijaweka mambo sawa. Yaani ile kitendo cha kuelewa tu inakupasa tu ni kutubu. Kwa maana kutubu sio kuenda mbele za Mungu kwa sala ya toba. Kutubu ni kutengeneza. Kama kuna mtu hujatengeneza naye, unatengeneza naye. Yaani kama unaenda mbele za Mungu kwa kitu kinachoitwa sala ya toba, alafu kuna mambo umeharibu hujaweka sawa, ni kama tu una, kwa sababu hata kwenye sadaka anasema ile sadaka kwamba kama umekosana na ndugu ukaenda kutoa sadaka mbele za Mungu, asa ukakumbuka kwamba kuna namna hujaweka sawa, anasema iache kwanza, nenda ka. Sasa kuna namna fulani tumeweka kwamba kuna namna fulani kwamba toba ni kubadilika, toba ni kubadilika. Na ile kwamba umetambua kwamba ni kwa kweli kuna jambo ambalo sijaliweka sawa. Yaani Tayari ile kurealize alafu kunia kwamba sitarudia tena, hiyo tayari inatoa, sababu damu ya Yesu inachokifanya inaendelea kunena kwa habari ya msamaha wetu. Yaani damu ya Yesu inachokifanya haineni kwa habari ya msamaha wako kwa sababu umeomba usamehewe, lakini damu ya Yesu inaendelea kunena mema siku zote, inaendelea kunena mema kwa habari ya msamaha wetu, kwamba tunapotembea katika maisha haya tuelewe kwamba hata kama imetokea kwamba mtu labda kuna namna fulani amefanya jambo fulani, alafu lile jambo linahesabika ni jambo ambalo ni jambo baya, tunahesabu ni dhambi, si ndio? Alafu pengine hajaenda mbele za Mungu kwa toba, akafa hapa katikati. Usifikiri kwamba yule mtu ataenda motoni, kwa sababu damu ya Yesu inaendelea kunena habari ya msamaha. Ila toba, kwa maana kwamba nikiungama, tunasema kuungama, inanisaidia mimi katika maisha, mwendelezo wa maisha haya. Lakini swala la msamaha, unapokuwa ndani ya Kristo, ukitenda kile ambacho kinahesabika ni dhambi, Biblia inasema ni matendo ya mwili, ni matendo ya mwili. Na matendo ya mwili yanachokiathiri, yanaathiri maisha yako ya wokovu hapa hapa duniani. Kwamba umefanya uasherati, uelewe kwamba kile ulichokifanya kitaendana na wewe, kitakuharibu maisha yako ya imani hapa hapa ulimwenguni. Utastruggle hapa hapa ulimwenguni, ile impact ukiongopa, ukiiba, ukifanya chochote utakachokifanya, kitaathiri maisha yako ya hapa hapa ulimwenguni. Kwamba hautaweza kuwa wewe ni nuru hapo ulimwenguni. Kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vinaonekana ambavyo haviko sawa. Au kuna namna fulani unaweza ukapata adhabu za ulimwengu, kwa sababu kama mtu amedanganya, pengine mamlaka ikamkamata, ameongopea watu, anaweza akafungwa, si ndio? Kwa hiyo kuna mambo utaweza kuyafanya hapa ukapokea mshahara hapa hapa, mshahara hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na mshahara wa ule wa kipindi kile ni wa kutomwamini mwana wa Mungu. Kwamba kwa nini Mungu anatusisitiza sana kwa habari ya matendo ya mwili, kwa sababu matendo ya mwili haya yanatuadhibu hapa hapa ulimwenguni. Yaani yanatuadhibu hapa hapa ulimwenguni. Umefanya uasherati, familia itaharibika. Yaani utakuwa na maugomvi, kutakuwa hamna amani. Umefanya sijui nini, umefanya hivi, umefanya, yaani zile dhambi zote zina impact, zinakuadhibu hapa hapa. Lakini katika kitabu kile cha uzima wa milele kitakachofunguliwa, wataangalia wale ambao hawakuamini, kwa sababu aaminie na kubatizwa ataokoka. Sasa nataka kusema hivi, nataka kusema kwamba tunapoenda mbele za Mungu tuelewe kwamba Mungu anatusikia si kwa sababu ya tumemwambia Mungu, tumeanza kujitakasa, tumeanza kunini, kwa sababu kuna namna fulani tunaweza tukachukua damu, Mungu najitakasa katika wewe na nini. Kuna namna fulani tunaenda mbele, tuelewe, ukienda mbele za Mungu uelewe kwamba Mungu anakukubali kwa sababu kuna damu ambayo inanena mema. Tuna ujasiri wa kupengia patakatifu pake kwa damu yake. Damu yake ni nini? Damu ambayo ilinyunyizwa mara moja. Damu ambayo ilinyunyizwa mara moja, kwamba Yesu Kristo alipofufuka katika wafu akapaa patakatifu kwa Mungu, akainyunyiza damu yake. Damu yake inanena mema, na alinyunyiza mara moja kama kuhani mkuu. Sasa leo hii nashangaa kuna namna fulani ambapo tunanyunyiza damu, sijui, labda nitazungumzia siku nyingine, lakini hii mambo ya kunyunyiza damu ni kitu ambacho lazima pia tukiangalie, kwamba anayenyunyiza damu, aliyenyunyiza damu yake ni Yesu, alinyunyiza mara moja patakatifu mbinguni, na mpaka leo damu yake inaendelea kunena mema kwa habari ya msamaha wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hilo jambo naweza nikawa nimewachanganya hapa, kwa sababu mafundisho ya damu kidogo hapa ni kitu ambacho kinahitaji, lakini damu ya Yesu ni damu ya utakaso, ni damu ambayo Yesu aliinyunyiza kwa ajili ya msamaha wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Zaburi 130 mstari wa 3 anasema, Bwana, kama wewe ungehesabu makovu yetu, ni nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Umeona, kama angehesabu maovu yetu, ni nani angesimama? Ni nani angesimama? Kama angehesabu maovu yetu, ni nani angesimama? Kama angeanza kuhesabu kwamba huyu alipopita pale kuna mtu alimkasirikia, alipopita pale kuna kitu, ni nani angesimama mbele zake? Bwana Yesu asifiwe. Naona muda unaenda sana. Naomba niseme mambo haya mawili kwa wakati, kwa haraka haraka, afu tunaenda kumalizia kwa sababu ya muda. Kwa sababu hapa kuna mambo mengi sana katika hii jambo la Kitu ambacho unapoenda mbele za Mungu pia cha muhimu uelewe kwamba lazima uelewe unapoenda mbele za Mungu, unapoenda kuomba, uelewe njia inayofikisha maombi yako. Elewa njia inayofikisha maombi yako. Elewa njia inayofikisha maombi yako. Tumesema namna au mambo ya kuzingatia unapoenda mbele za Mungu kuomba. Mambo ya kuzingatia. Kwa sisi waamini, njia inayofikisha maombi yetu ni nini? Ni njia ya Yesu Kristo. Ni njia ya Yesu Kristo. Anasema kwenye kitabu cha Yohana 15 mstari wa 16, anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi na kuwaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kwamba tunaenda mbele za Mungu kuomba, lakini kinachotupa ujasiri wa kwamba tukienda mbele zake, njia ambayo inatupa ujasiri ni jina lake Yesu. Tunapoenda kuomba kwa jina la Yesu, ndio tuna uhakika kwamba njia hiyo ndio. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu uwe na uhakika kwamba mimi nikiomba kwa jina la Yesu nitapokea. Nikiomba kwa jina la Yesu, na sio kwa jina la mtumishi fulani, sio kwa njia sio ya mafuta ya upako, sio kwa njia sio ya nini nini, nimeenda sio nchi ya ahadi kule, nikienda kule ndio nchi takatifu. Kwa hiyo nikienda pale maombi yangu yanajibiwa haraka. Kuna mambo fulani tunatengenezaga hapa. Sikia kuna tour za kwenda Israeli kwamba kule tunaenda kufanya maombi katika mji mtakatifu. Kama tunafikiri kwamba Mungu pale ndo ana, lakini anasema saa inakuja na saa sasa ipo. Waabudu hawatamwabudu Mungu katika mlima huu au kule Yerusalemu, bali wamwabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Mungu anatusikia ndani. Roho Mtakatifu yuko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Na kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu tuelewe njia. Tukielewa njia ni nini, tukiambiwa njia ni hii, njia ni hayo mengine yote tutayaacha. Ukaambiwa njia sui leo hii vitu korokoro kibao kwamba kwa njia ya hiki utapokea, Mungu atakujibu. Kwa njia ya hiki Mungu atakujibu. Kweli Mungu anaweza kukujibu kwa njia kwa sanamu? Kwa hiyo lazima tuelewe, lazima tuelewe. Na Yesu pia kwenye kitabu cha Yohana 14:6 anasema, akawaambia mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Lakini pia kwenye kitabu cha Zaburi 27 alikuwa anazungumza kitu Daudi, anasema hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Kwa kumbe jina ni kitu cha ajabu sana. Ndio maana Yesu alipoondoka alituachia jina lake. Utukufu ule ulionipa mimi nimewapa wao. Utukufu ambao aliotupa ni upi? Ni jina lake. Kwamba kwa jina lake tuwe na mamlaka katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Ni utukufu mkubwa sana kwamba Mungu aliliadhimisha jina lake, akalifanya ni jina lipitalo majina yote. Alafu lile jina lililopewa Yesu Kristo akatupa na sisi tulitumie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia cha tatu, cha tano hiki na cha mwisho, unapoenda mbele za Mungu, unapoenda mbele, mambo ya kuzingatia unapoenda mbele za Mungu, kitu cha muhimu sana hiki, uelewe kwamba kuna mamlaka ambayo umepewa, na penye kutumia mamlaka uliopewa uyatumie. Kuna mamlaka ambayo tumepewa, yaani kuna vitu vingine tunapoenda kuomba tuelewe kwamba nilizungumza wiki iliyopita kwamba kuna mamlaka ambayo Mungu ameshatupa kama watoto wake. Kwa hiyo tunapoenda mbele zake kuomba, kuna vitu ambavyo tunaweza tukaviomba kwake, lakini kuna vitu ambavyo tunaweza tukaviomba kwa kutumia mamlaka tuliyopewa. Kwa mfano, nikazungumzia nguvu za giza. Kumwambia Mungu ashughulike na nguvu za giza na kati ashakupa mamlaka hiyo, ni kwamba kutotambua wewe nafasi yako, kutotambua nafasi yako. Na katika hili tuangalie katika kitabu cha Marko 16:17, anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka na wakinywa sumu ya kufisha haitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Utukufu amepewa Yesu Kristo. Yesu Kristo ametupa jina lake. Jina lake hilo kwa sema kwa ishara hizi zitafuatana na sisi tunaoamini. Kwa jina lake tutatoa. Sio yeye tena. Si jina ametupa. Kwa jina lake Kwa hiyo tukienda mbele za Mungu lazima tuangalie tunaenda kumpa Mungu ajenda gani, tunaenda kusemezana naye kitu gani? Kwa sababu Yesu alishamaliza kazi. Alishamaliza kazi ya kumponda kichwa Ibilisi. Yaani sisi hapa tumeshapewa mamlaka kwa sababu Yesu alishamaliza kazi, ameketi mkono wa kuume wa Baba. Ile kazi aliyokuja kuifanya ni kazi ambayo ni kuu mno, imeshatukuka sana. Na hata malaika mbinguni wanamsifu kwa kazi ile. Sasa kazi ameshaimaliza, ameshatupa mamlaka, alafu tunarudi tena mbele zake tunamwambia kwa habari ya uweza wa pengine wa Ibilisi, kwamba Ibilisi anatuonea sana, Baba hebu angalia jinsi tunavyoteswa, angalia jinsi tunavyonyanyasika, angalia familia yetu jinsi ilivyotekwa. Anakuangalia anasema hivi huyu mtu nimempa mamlaka. Hivi sasa na leo hii upewe, serikali imekupa wewe, labda kama ni askari, imempa silaha. Alafu pengine ameenda sehemu kule kuna vibaka. Alafu anakimbia na silaha yake. Anakimbia na silaha yake. Sema bana kule bana kuna vibaka bana wamenikimbiza bana. Wamenikimbiza na bisibisi. Yaani si watakushangaa kwa mfano askari leo hii arudi kwenye kituo chake cha kazi. Asema bana nimeenda mtaa fulani kule, ameenda na mashine yake ile. Anasema bana nimepita mtaa fulani kule kuna watu nimekutana na bisibisi wakanikimbiza bana. Atakushangaa, atakushangaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mamlaka umepewa. Yaani ile ukipiga tu moja tu juu. Ndivyo ambavyo ilivyo, si ndio? Kwa hiyo Mungu ametupa mamlaka. Tunapoenda mbele zake, tusemezane naye kwa habari ya vitu ambavyo ni vya muhimu, ni vya muhimu. Kwa hiyo nimelizungumza neno hili tuelewe kwamba tumepewa mamlaka, tusiogope kwa habari ya nini? Ya vitu vya ulimwengu huu. Daudi akasema kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 1:45, anasema ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, alikuwa anazungumzia Goliati, akamwambia yule Mfilisti, unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli uliowatukana. Anasema siku hii leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama na mizoga na majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue kuwa yuko Mungu katika Israeli. Yaani Daudi alishughulika na Goliati. Anasema ninakujia kwa jina. Alimwambia ninakujia kwa kumwambia Mungu, hebu muone mtu huyu alipokuja amenijia na mapanga na manini. Yaani hakuzungumza hivyo. Alizungumza naye. Yaani ile kesi alihandle mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu alikuja kwa jina la, na alikuwa anajua kabisa kwamba siri ipo katika jina. Sasa leo hii waamini tumekuwa ni watu wa kulalamika. Yaani kama kuna kitu ambacho kimefanya, na hata mafundisho leo kanisani yamekuwa ni mafundisho yenye kukuza uweza wa ibilisi. Mnakaa katika ibada siku nzima mnakemea mapepo. Mnakemea, tunakemea, tunakemea, kemea, kemea. Yaani tumefanya uweza wa ibilisi kuwa ni mkubwa kiasi kwamba tutumie siku nzima ni ya kushughulika na mapepo sio ya na niliu family serious kabisa. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Tunapoenda mbele za Mungu, tuelewe tunaenda na kitu gani. Tuelewe tunaenda na kitu gani. Sasa linapotokea jambo la nguvu za giza zinainuka kwa ajili yako, tumia mamlaka hapo hapo. Tumia mamlaka hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kuna kitu ambacho Mungu amezungumza na sisi leo, kwamba tunapoenda leo mbele za Mungu kuomba, tutaenda katika namna ambavyo tunatambua kwamba ni nafasi ya sisi kusemezana na Mungu, lakini ni nafasi ya sisi kusema kile ambacho tunataka tukione, kwa sababu Mungu ni mwenye kuliangalia neno lake apate kulitimiliza. Mungu atusaidie sana katika maisha yetu ya imani, ili tunapoenda mbele zake tujue kwamba tunasemezana na Baba yetu, tunasemezana na Mungu Baba yetu, tunaongea naye. Njooni msemezane, tuojiane, mpate kupewa haki yenu. Kuna haki tunazipokea katika yeye. Kwa hiyo tunapoenda mbele zake tunasemezana naye, kuna haki tunazipokea. Kusemezana, wala sio kutumia nguvu.
Sije tukafikiri kwamba maombi ni kitu cha kutumia nguvu. Maombi ni kitu ambacho, na nitakuja kuzungumza umuhimu wa kufunga. Kufunga sio kutumia nguvu, kufunga ni kuutiisha mwili. Unautiisha mwili kwa sababu mwili huu unaweza ukautiisha katika namna kadhaa, lakini namna kuu ni kufunga. Kwamba mwili huu kiburi chake ni kwa sababu ya chakula. Chakula ndo kinaipa mwili huu kiburi. Kwamba mtu anakuwa na kiburi kwa sababu ameshiba. Ndio maana hata Mungu aliwaambia kwamba mtakapoenda katika ile nchi ambayo atakawapa, mtakapokula na kushiba, angalieni msije mkamsahau Mungu. Mtu aliyeshiba ana kiburi. Aliyeshiba ana kiburi. Kwa hiyo mwili huu ukautiisha kwa namna ya kunyima chakula, maana unakuwa dhaifu. Na kadri ambavyo Mungu unakuwa mwili unakuwa dhaifu, ndivyo ambavyo unaweza uka communicate kirahisi, ukasikia vya rohoni. Kwa sababu unapokuwa kwenye maombi ya mfungo, mara nyingi maombi ya mfungo ni mara nyingi sana ni maombi ambayo pia unataka kusikia maelekezo. Unataka kusikia maelekezo. Kwa hiyo ni maombi ambayo unaenda unasemezana. Sasa maombi ambayo unataka maelekezo, alafu wewe umeshiba huku ndani, tumbo linaendelea limeshiba, unaanza kufikiria habari ya mambo mengine, yani unaanza kufikiria ndizi zako zilizopo kule nyumbani, au unaanza kufikiria mambo vitu vingi. Mtu aliyeshiba yani anakuwa mawazo yanaweza kaja, lakini mtu ambaye mwili ulio dhaifu hauwezi kufikiria mambo mengi, yani unafikiria kile ambacho umeconcentrate nacho. Kwa hiyo maombi ambayo unataka kumsikia Mungu anasema nini, yale maombi ambayo unataka direction, ni muhimu kufunga. Ni muhimu kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Tutazungumza siku nyingine kuhusu swala la kufunga, lakini naamini Mungu ametusaidia siku ya leo.